Nisamehe sana rafiki yangu, ni upumbavu ambao ulionijia kichwani kwangu mpaka nikaenda kutoka na mwanaume ambaye wewe tayari ulishatoka naye. Sio kwamba eti nilikuwa namtamani, la hasha, ilitokea tu. Unajua tena katika matamanio sisi kama binadamu na kama mtoto wa kike na wa kiume wanapokaa sehemu moja wakawa na mvutano ambao ni wa kihisia za kimapenzi. Nadhani mie utakuwa umenielewa, lakini kwa sasa nahitaji msaada wako. Nimepata mtoto na huyo mtoto kama ulivyosikia ni wa mwenyekiti, lakini maisha mimi na mwenyekiti ni magumu. Mwenyekiti alivuliwa uwenyekiti wake, hatuna hata kitu cha kula. Tafadhali nisaidie niweze kwenda mjini na wewe. Nikwambie kitu Madina, mimi sijali kuhusiana na kitu chochote ambacho ulikifanya wewe pamoja na Marco. Marco ni ex wangu na atabaki kuwa huko nyuma, lakini nakushangaa wewe kwa yale mapito ambayo mimi nilipitia hapa kijijini mpaka nikaamua kukimbia na kwenda mjini. Ni kwa sababu ya hiyo familia, na wewe ukataka tena kuweza kuingia katika hiyo familia. Ni kwa namna gani ulivyokuwa unatamani maisha ambayo mimi nilikuwa naishi wakati huo, mimi niliyaona ni ya thamani, lakini kwa sasa mimi naona ilikuwa ni kama tu ni njia na mapito ambayo nilitakiwa nipite ili nijifunze kitu. Nakuelewa na hicho unachokisema, na ni kweli nilisikitishwa sana na vile ulivyopitia, lakini sasa tamaa za kibinadamu tayari zilikuwa zimeshaingia katika mwili wangu na akili yangu ikaona kwamba hakuna jambo ambalo ni baya ninalolifanya. Nisamehe sana rafiki yangu, najua huo ni usaliti ambao haukutegemea, lakini kama unavyosema amekuwa ex wako na ni kitu kilichopita. Hata kwangu pia ni kitu kilichopita, kwa sababu sasa hivi naishi na mzee. Tafadhali naomba nisaidie niweze kwenda mjini na wewe. Nasikia una maisha mazuri huko mjini, nisaidie rafiki yangu. Kwa kweli kwenda mjini na mimi haitowezekana. We tayari una mtoto mdogo, unatakiwa ukae na kuanza kumfikiria huyo mtoto wako mdogo namna gani mtakavyomlea wewe pamoja na mwenyekiti. Ndiye mwanaume uliyemchagua, huwezi kumuita mzee wakati ni chaguo lako. Unatakiwa umpende, umjali, kwa sababu umeshakuwa naye na familia. Nitakachokifanya mimi ni kuweza kukusaidia tu kamtaji kadogo kakuanzisha mankishopo. Hata hivyo tu utakuwa umenisaidia kwa kweli. Hivi unajua hata kununua pampasi za mtoto imekuwa ni shida. Tumetumia visalala mpaka jamani, yule mtoto mpaka kaanza kutoka upele. Yaani maisha ni magumu. Najuta kuweza kujiingiza katika hili dhoruba nililojitupa, na familia yangu ni kama imenitupa mkono, yaani hata kunisikiliza haitaki. Kwa kweli Mia, ubarikiwe. Mia, wewe ni mwanamke na nusu, utakuwa umenisaidia sana mimi kuweza kusogeza maisha ya kijana wangu. Kabla hujafanya kitu inabidi ujue kwamba kuna madhara na faida yake. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndiye utakayechagua. Nadhani mimi na wewe tumeshamaliza. Sina maongezi mengi sana na wewe, na sio kwamba nakuchukia, lakini naheshimu maamuzi ambayo ulioyafanya. Tafadhali naomba nikapumzike, ni usiku sana kwa sasa. Kumbe ni wewe unagonga gonga huu mlango. Nikajiuliza ni nani huyo, nikataka nitoke na panga nirengete iko kichwa kiangukie hapo chini. Kumbe ni wewe unakuja kama mwanaume ambaye ametoka kutafuta pesa zake. Hata baba yako anijiagi ndani usiku wa manane namna hii, lakini wewe unakuja muda unaotaka. Ni kijana ambaye unajitambua, ambaye hujitambui hata kitu ambacho unachotaka kukifanya, lakini unahisi kama vile mtu ambaye unajitambua. Sasa kwa taarifa yako, acha nikwambie, yule mwanamke wako Mia aliyetaka kunitoa roho yuko huku kijijini na nasikia amekuja na mapesa.
Ha? Mama, Mia amekuja? Mia wangu, malaika wangu, mwanamke aliyenipenda kwa dhati kuliko wanawake wote, aliyekuwa anakuja na kunihudumia kama mume wake, japo sikuwa na chochote. Alikuwa na mapenzi ya dhati yule mwanamke jamani. Mimi katika pitapita zangu nikajidai kama vile mtu aliyechanganyikiwa, nikaamua kujiingiza katika mapenzi na mwanamke ambaye alinitupa kama Big G ambayo iliyoisha utamu. Oh, malaika wangu amekuja, ni lazima nikapate kumuona usiku huu.
Angalia ili liseseta semberuka, ukamwone nani usiku huu, utoke hapa wakapate kukukata vizuri. Hivyo una akili nzuri Marco, mwanamke ambaye uliyemfanyia mambo yote hayo, sasa hivi ukamuone tena mwanamke ambaye amekwenda huko mjini na kutafuta pesa, sijui amezipata wapi, sijui amenyonga mtu gani akapata hizo pesa. Sasa unataka kwenda kumfuata usiku? Subiri mpaka kesho kukuche, na kama ana pesa kweli, inabidi mtanganye tanganye tuweze kuzipata hizo pesa. Sisi tunachotaka ni maisha mazuri.
Yaani mama, kweli wewe ujifunzagi. Bi mkubwa, unajua mimi unanishangaza sana. Kwanza usiku huu unampigia baba kelele. Sikiliza nikwambie mama, hapa nilipo mimi nafikiria na mipango yangu namna gani nitakapokwenda huko nikapate kuomba msamaha. Wewe umekaa hapa unawaza pesa. Yaani iko kichwa chako kimejaa pesa tu, lakini kutafuta pesa wewe hujui. Na hizo pesa zenyewe hata ukizishika huwa zinapotea. Mwanao Kibiriti Ngoma si alikuja alikuachia mzigo hapa, uko wapi? Huna chochote mama. Mama, hebu niache. Huu ni wakati wangu wa kufanya maisha yangu yakapata kunyooka tena, baada ya wewe kuyafukia kama udongo.
Ni nani aliyefukia? Ni nani aliyefukia maisha yako? Ulifukia mwenyewe. Sasa unataka kunilaumu mimi wakati tulikuwa tunashirikiana, tulikuwa tunafanya hayo mambo. Wewe ulikuwa unafikiria kitu gani? Usiniletee tetete hapa wakati na wewe ulikuwa ni mmoja wapo.
He, yani nakwambia mama. He, dada atakuwa amefurahi nakwambia. Madina atakuwa amefurahi mpaka basi. Kwa sababu kwa namna alivyokuwa anatamani kwenda huko mjini kwa Ana. Sasa atakuwa amepata nafasi ya kuweza kuongea naye. Mama, unadhani kwamba Madina anaweza kuondoka na kumwacha kale katoto kadogo? Akamwachia mume wake kale katoto kadogo? Kwa sababu alisema Ana tu, akijua Ana alipo, ataondoka na Ana. Na mama, unajua namna ambavyo Madina anatamani kuweza kwenda huko mjini. Mama, na wewe umekwenda kumwona rafiki yako.
Nikamwona rafiki yangu yupi? Yupi Kashata? Huyo mwanamke nilikuwa nampigia simu wakati akiwa huko mjini, alikuwa hata shiki simu zangu. Yaani anaona kama vile nimeshakuwa ni takataka. Amefika mjini, nasikia amekuja na watoto wake hapa, amenitumia kasukari na mchele, lakini sijui ni cha kazi gani. Wakati nilikuwa nampigia simu niweze kumjulia hali, na alikuwa ashiki simu zangu. Sasa anataka kujidai mwema kwangu. Na huyo Madina dada yako hatonyanyua mguu wake hapa akasema eti anaenda kumfata huyo Mia. Anajua Mia anafanya kazi gani huko mjini.
Lakini mama, wewe utakuwa unamlaumu tu bure. Labda ungeweza kwenda ukapata kumsikia. Labda kulikuwa kuna vitu ambavyo anapitia. Sasa angeweza kukutumia mchele na sukari kweli mama. Sina maana bado anajua kama wewe ni rafiki yako. Lakini pia mama, kumbuka huyu mama alikupa mtaji wakati anaondoka na hakukudai. Ni mwanamke gani hapa kijijini anaweza kutusaidia kiasi hiko? Hayupo mama. Na kuhusiana na Madina, kwa kweli mimi sijui mpaka nitakapomwona Madina nijue.
Yeye ndo anatakiwa aje hapa aniombe msamaha na radhi, kwa sababu aliona simu zangu na wala hata kunipigia. Sio mimi nikakaa eti najipendekeza kwa sababu ana pesa. Hizo pesa mimi zinanisaidia na kitu gani? Alinisaidia. Sikatai, alinisaidia wakati anakaa hapa kijijini. Lakini kwani alinisaidia ili niweze kufanya nini? Kumtetemekea? Wewe unijui mimi vizuri. Na huyo dada yako naenda kuongea na mwenyekiti, afungie huko ndani. Hakuna kwenda mahali, akae na kulea mtoto wake hapa. Baba, nimetambua mapenzi yana nguvu. Yaani babangu wewe, nimetambua mapenzi yana nguvu babangu. Kwa namna unavyomwogopa huyo mwanamke na ulivyosikia kwamba huyo mwanamke sasa maisha yake yamebadilika huko mjini, naona kabisa namna gani mapenzi yalivyokuwa na nguvu. Mbona mapenzi hayo hukuwahi kuyaonyesha babangu hapo zamani? Mbona sasa hivi ndio amepanda sana? Na baba, tushukuru chakula tunacho. Tushukuru Meda alituonea huruma, katupa mahindi na maharage ya kuja kula. Japo ndio tunakula chupu chupu, mafuta hakuna, lakini angalau tunaweza kuteremsha tonge mdomoni.
Unajua Kashata, wewe ni mpumbavu. Wewe unajua nini kuhusiana na mapenzi? Unafikiri ni hizo ngoribo unazobebaga huko barabarani unazileta hapa? Yule mwanamke ni mwanamke mwenye heshima bwana. Na hata kama amefanikiwa huko mjini, unajua yule mwanamke hawezi kunitupa mimi. Natafuta tu namna ya kuweza kwenda kuongea naye na kuanza kumwambia tena hisia zangu. Naamini ipo siku atakubaliana na mimi. Mimi ni mtu mzima, najua wakati gani wa kwenda na kuongea naye kitu gani.
Ama kweli dunia imejaa visa vingi. Dunia imejaa mambo mengi babangu, leo wewe wakunitusi. Mimi na wewe baba tuna tofauti gani? Baba, tokea mimi nakujua nikiwa kidogo, sijawahi kumuona mwanamke akija hata akiwa anaishi hapa nyumbani. Kwanza babangu ulivyokuwa mchoyo, mkono wa birika, wewe ukipata kitu kizuri chakula, namna ambavyo unavyojijali peke yako, ni mwanamke gani atakayekubali wewe kuishi na wewe? Bora hata mimi baba ninao waokota au wenzangu na mimi hamnazo hamnazo.
Badala ya kukaa hapa Kasheshe na kuanza kunisumbua, nadhani ungeenda huko na kwenda kutafuta namna gani tunaweza kupata dagaa ya kuchanganyia huku kwenye marage, ili tuweze kupata huo ugali, kula huo ugali ukateremka huku tumboni. Kila wakati ni mapenzi, mapenzi, mapenzi ndo kitu unachokijua. Hivi wewe ukichukua mapenzi ukichanganya kwenye ugali, ugali unaweza kuteremka huku tumboni bila kuwa na mboga maalum. Unaniletea mawenge mimi. Haya maisha yangu mimi wewe yasikuchanganye.
Baba yako nina mkono wa birika, ningeweza kukulea wewe ukawa mkubwa kama ulivyokuwa sasa hivi.
Pole sana Mia mwanangu, najua ulipofika hapa umekumbuka vitu vingi, lakini mwanangu, hivyo visikuvunje moyo. Kutokana na yote uliyoyapitia ndio yaliyokufanya ukafika mjini, ukapitia changamoto na ukatambua kule ambapo ulipotoka. Mwanangu, kuna wageni ambao wako pale nje wanakusubiri. Naamini hichi walichonieleza ni kitu cha muhimu, na sitaki kuweza kukusikia ukiwa unagombana. Wasikilize, wape sikio mwanangu. Ni wageni gani tena hao mama? Sidhani kama mimi nataka kuongea na mtu yoyote. Mama, kwanza mimi nimeshachoka na nadhani nilichokuja kukifanya huko kijijini tayari tumeshakimaliza mama, tunaweza kuondoka. Mimi sihitaji mgeni yoyote hapa nyumbani na sihitaji kuongea na mtu yoyote, kwa sababu najua watu wote katika hiki kijiji hakuna mtu ambaye aliyekuwa anatutakia mazuri. Wote ni wanafiki, na kama watatupenda sasa hivi ni kwa sababu angalau wameona kuna mwanga. Mia mwanangu, tafadhali naomba unisikilize kwa makini sana. Ni kweli unayopitia na changamoto ulizopitia zimekutoa imani kabisa kwa binadamu wa sasa, lakini mwanangu, nikwambie kitu kimoja mama. Sikiliza. Kusikiliza ni muhimu sana kuliko kukaa na kuanza kulaumu. Mwanangu, hawa waliokuja hapa ni watu waliokukosea sana katika kipindi cha nyuma. Ni Marco pamoja na mama yake wanahitaji kuzungumza na wewe. Umesema nini mama? Huyo kinyago anakanyaga hapa kwa sababu gani? Anakuja kunitafuta azungumze na mimi kitu gani? Alisahau nini kwangu mama? Baada ya kunichukulia kiumbe ambacho kilichokuwa katika tumbo langu, leo anakuja kukaa hapa, anakuja kuongea na mimi, anakuja kuongea na kikaragosi. Mama, tafadhali nakuomba, nenda kamwambia kwamba sitaki kuongea na yeye na nisimkute hapo nje, kwa sababu kitendo nitakachokimfanyia hatosahau katika maisha yake, na simwogopi mtu. Mia mwanangu, hebu punguza hasira mama, punguza hasira. Naelewa changamoto ambazo umezipitia, lakini mwanangu, haipaswi kuwa hivyo. Mbona siwaoni wakiwa wanatoka? Wewe usije ukanikuta umenibeba huku msope msope, unaniambia tuje tuombe msamaha, alafu mtu mwenyewe akatoka huku akaja akatuongelea mambo ya ajabu. Nitaruka mikwambi hapa nimpige mpaka achanganyikiwe. Yaani usije ukafikiri kabisa mimi nitakuwa mnyonge mtu akija akinipandishia sauti. Nimekuja hapa ili kuweza kuja kufanya mazungumzo kama ulivyotaka na kutaka kufunguliwa. Sijui ufunguliwe katika kifungo gani cha uzembe wa kutokufanya kazi.
Yaani mama bwana, na wewe si uwe mtulivu? Una shida gani mama? Hizi ni laana ujue, sio tu zitanifunga mimi. Wewe unachofikiria tu ni katika kupata pesa. Lakini mama, kile kitendo ulichokifanya mamangu, ni kitendo kibaya mama. Angalia wanakijiji wote wanakunyoshea wewe kidole. Mama, nataka nifute hiyo taswira na uweze kurudi katika jalada safi. Sasa mamangu, unaonekana kama ni mtu ambaye bado haujakubali ndani ya moyo wako kutaka kupata msamaha. Tulifanya makosa.
Hata kama ni makosa yalitokea, lakini si nilikuwa na kuokoa wewe. Kwa kipindi kile wewe ungempeleka wapi huyu msichana? Angekusaidia na kitu gani? Angalau sasa hivi kama na vyovyote vile unaweza ukatundika mimba. Ukatundika mimba akapata ujauzito. Lakini kama ana maisha mazuri, ni maisha tu ya kuja kudanganya danganya hapa. Lakini nimesikia amegaia mchele na sukari huko katika nyumba karibia zote, lakini sisi ndio ambao hatujapata. Labda tunaweza kupata chochote.
Ama kweli haya ni maajabu ya dunia, maajabu ya dunia. Yaani mama, wewe unaangalia maslahi tu, yaani umekaa kimkakati. Mamangu ni kiwiziwizi, kijanja janja, yaani hata mtu akikwambia kitu gani huwezi kumwelewa, kwa sababu mamangu wewe una mipango yako. Sasa mama, kaa kwa kutulia, subiri tuweze kupata msamaha. Tukipata hiyo sukari na huo mchele sawa. Unaona sasa tumekosa mchele wa mjini, na nasikia unamenyoka, unakuwaga na ladha kishenzi kuliko hata huo kijijini. Ni tena bi mkubwa.
Tulia wewe, hata kukaa kama fidodido. Mmesema mmekuja hapa kwa ajili ya kuniomba msamaha na mnatubu kwa yale yote ambayo mlionifanyia. Nikuulize mama, unawezaje kuwa mkatili namna hiyo na kutoa kiumbe kilichoko katika tumbo langu eti kwa sababu hukunipenda? Na kusamehe, lakini ningependa kujua Nisamee mwanangu, sijui ni mashetani ya wapi yalinipanda. Kwa kweli nisamee sana, nimekosa mama, nimekosa, wala hata tusirudishe hizo siku nyuma. Marco, mwambie basi.
Ni kweli kama mama anavyosema. Kwa kweli tumetaabika sana. Nisamee sana. Nilishindwa kukulinda Mia. Nilishindwa kuthamini upendo wako wa kweli. Kama iwapo nikipatiwa nafasi.
Ishia hapo hapo na wala usifungue tena mdomo wako. Upatiwe nafasi na nani? Nafasi gani? Itoke wapi? Huo mlango tayari tulishaufunga. Mmekuja kuomba msamaha, nimewasamehe, lakini tafadhali sitohitaji muweze kukaa karibu na mimi wala karibu na familia yangu. Nitaomba muweze kuondoka. Melinda, hii nyumba ni nzuri sana. Ulinunua wakati gani jamani? Yaani umechagua nyumba nzuri na kushukuru rafiki yangu. Hapa ni sehemu nzuri, kuna amani, kuna utulivu. Yaani mtu ambaye atakaye misika hapa ni wewe tu. Na naamini utakuwa unapita hapa mara moja moja, japo sio kulala, lakini kuja hata kusalimia. Rafiki yangu, asante, sijui niseme nini, lakini wewe umekuwa mwema sana kwangu. Nafurahi kwa kweli kama umeipenda. Nilikuwa na wasiwasi kama utaipenda. Kibiriti Ngoma, haya ni makazi yako kuanzia sasa. Nitahakikisha kwamba nimekuhamisha na kukuwekea kila kitu hapa. Lakini pia Kibiriti Ngoma, natambua kwamba hutoacha kuweza kujifunza gari. Nina mpango wa kununua gari. Mimi nitakuwa natumia ile ya ofisini na wewe utakuwa unatumia hiyo ya kwangu ambayo mimi nitanunua. Rafiki yangu, sitaki uweze kupata shida. Mwenyezi Mungu anipe nini tena jamani? Rafiki kama wewe ni rafiki mwema, rafiki mzuri. Hebu angalia namna unavyofanya maisha yangu yawe comfortable. Kibiriti Ngoma, mimi nisiyekuwa na chochote, nisiyekuwa na mtu wa kunipigania mjini, lakini nimepata dada ambaye anasimama kwa ajili yangu, dada ambaye yuko tayari kabisa kuweza kunipigania na kuweza kuweka mambo vizuri. Jamani, Mungu anipe nini tena? Gunia la misumari? Hapana, ni dada bora katika maisha yangu kama ulivyokuwa wewe. Ninachotaka ni wewe uweze kukaa tu comfortable, lakini pia uweze kuwa na uhuru wako binafsi. Najua Kibiriti Ngoma tumepitia changamoto nyingi kule tulikotoka. Hivi nikwambie kitu? Sijakwambia kitu hiki, lakini ni lazima niweze kukwambia. Mama yangu nimempigia kijijini. Si unajua yule ni mamangu wa kambo. Ameniambia kwamba hawezi kuja kwenye harusi yangu. Eti nimekuwa nyakati zote nikiwa nafanikiwa wakati watoto wake hawafanikiwi. Kwa hiyo anafikiri kwamba mimi ni mkosi katika familia yake. Rafiki yangu, wala usijali kuhusiana na hilo. Kwenye harusi tutakuwepo sisi na itabamba kweli kweli. Wala usiwaze hayo maneno aliyokuambia. Tena unatakiwa uyafute, na chochote atakachokitamka kimrudie yeye na familia yake. Wewe ubaki imara na uendelee mbele na maisha yako. Hana akili kabisa. Nimeshaikataa hiyo roho kwa sababu hata babangu mwenyewe ameniambia hawezi kuja. Lakini ninachoshukuru Mungu alipokea ile mahari ya Binaa. Kama wangeweza kuikataa, hiyo ingekuwa tena ni changamoto kwangu. Kuhusiana na wao, nimeamua kuwaacha tu waendelee na maisha yao. Sina chochote ambacho unaweza kuwafanyia. Kama babangu mwenyewe hajaona umuhimu, wewe unafikiri mamangu wa kambo kweli ataona umuhimu wakati hakuwahi kunipenda hata kidogo? Hapana. Nitaendelea tu mbele, na ndio maana nafurahi nimepata dada kama wewe.
Natumai hii sehemu sasa itarembwa vizuri na kuwa sehemu nzuri ya kupendeza. Kiukweli, natamani kabisa, yaani hiyo siku niweze kuona mabadiliko sana katika sehemu hii, na natambua wewe ni mrembaji mzuri sana na kila mtu anakusifia na anasifia kazi zako. Kwa hiyo tafadhali, naamini na mimi utanifanyia kitu kizuri, na kiukweli nitakutangazia sana, si unajua wanakuja watu mbalimbali, lakini pia nataka mke wangu aweze kufurahi na aweze kufurahia hiyo siku.
Wala usijali kakangu, sisi tunazingatia kila kitu cha mteja anachokitaka, lakini pia tunahakikisha tunaweka kwa quality za mteja ambazo anazozitaka. Na nimekuelewa vizuri, unachokitaka wewe ni quality nzuri zitakazoifanya siku yako kuwa siku nzuri, lakini pia unapenda rangi za kizungu ambazo zitakuwa zimetulia na kuifanya siku yako kuwa calm. Kwa hiyo hayo yote sisi katika hii ofisi yetu tumeyaelewa.
Na nakuhakikishia nitakufanyia kitu kizuri sana.
Hiyo ndo furaha yangu. Nadhani nimekulipa pesa yako wala hata sijabagei. Lakini pia kile kilichobaki nitakumalizia hiyo siku ya shughuli. Karibu sana katika harusi yangu na kukaribisha wewe pamoja na wapambaji wengine. Mkaribie tuweze kufurahia pamoja. Lakini tafadhali, ninachokitaka ni furaha kwa wale watu wanaokuja katika harusi yangu. Lakini pia nataka ushirikiano wa kuifanya siku hiyo kuwa siku nzuri. Baada ya mapambo, karibu harusini.
Asante sana. I'm glad I'm getting this opportunity kwa sababu this is the first opportunity for me to get. Sijawahi kualikwa katika harusi, nimezoea kupamba na kisha kuondoka, lakini umekuwa mkarimu sana kwangu. Paka kwa kweli ubarikiwe. Nakwambia tena, kazi yako nitaifanya vizuri, na najua utaniletea watu wengi wa ambao watataka kufanya kazi na mimi. Jessica Enterprise haijawahi kumwangusha mtu. We are doing our best and we make sure tunafanya mteja wetu anakuwepo na furaha.
Uliwezaje kunifikiria swala kama hilo? Kwa kweli usione nimekuja huku kijijini, nikuja tu kushukuru wale wazee wangu ambao nimewaacha hapa. Lakini pia changamoto nilizopitia, hizo zote nilizokueleza ni baadhi tu. Siwezi kubadilika eti kwa sababu ya mafanikio ya wanangu. Mimi naombea kila mwanamke aweze kufurahia matunda ya uzao wake kama ninavyofurahia mimi. Nisamehe sana Aurelia. Kwa kweli mimi nilipokaa chini nikaona nimekupigia simu na ukupokea simu yangu na wala hata ukuja kunitafuta, he, moyo ukaniuma. Nikajiuliza, huyu rafiki yangu ina maana amefika huko mjini na kwenda kubadilika, ameamua yeye kuendelea na maisha yake mengine. Nikawa hata sipati majibu, lakini sasa umenielewesha, nimeelewa vizuri kabisa. Pole sana Aurelia kwa hizo changamoto ulizopitia. Naamini kwa sasa utakula kwenye kivuli. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya binti zangu, na Mungu amekuwa baraka na amefanyika baraka sana. Na kwa kweli ningekuwa ni mtu wa ajabu sana nisiposhukuru na kuwashukuru wale ambao waliotangulia. Naamini na wewe pia atakufanyia wepesi. Hongera, umepata mjukuu, tena mjukuu mzuri tu. Nimemuona mjukuu wako. Mwenyezi Mungu akukuzie familia yako ili iweze kukutunza na kukuletea matunda. Hapo kwenye matunda hatuwezi kudanganyana. Familia yangu mimi ni familia ambayo hata haieleweki. Mwangalie Madina, amekwenda kuzaa na mwenyekiti ambaye tayari mwenyekiti yuko kama mbochi, yaani amenyang'anywa kila kitu, hata mwenyekiti hana, ni kubangaiza, atatoka kule. Mwangalie huyu mwingine Kashata, yaani ni kama mtu ambaye hiyo kichwa yake iko nusu, anatembea kama vile kichwa yake haiko kamili. Sasa huyu ataniletea faida gani? Wewe ndo umepata faida mwana, sisi wengine tumetengeneza hasara. Julia, hata watoto wangu walikuwa kama wa kwako. Usimkatie mtu tamaa, mpe nafasi na umwombee. Wewe ni mama, unachotakiwa ni kuomba na kubariki wanao, lakini sio wa kunenea mabaya. Rafiki yangu kipenzi, nakutakia kila la heri katika ndoa yako. Nakupenda sana na nashukuru kwa kila kitu ambacho umenifanyia katika maisha yangu. Kwangu mimi ninayo furaha kwa sababu rafiki yangu anaolewa, anakwenda kuianza safari mpya ya maisha. Na ndiyo maana nakutakia furaha, amani na upendo katika ndoa yako. Najua sitokuwa na wewe tena hapa nyumbani tukiishi pamoja kama marafiki kama zamani. Najua utakuwa na majukumu mapya, lakini natambua tutakuwa pamoja siku zote. Kibiriti Ngoma, nataka utambue kwamba wewe ni wa muhimu na thamani sana katika maisha yangu. Ni familia yangu kama siku zote nimekuwa nikisema. Mimi kuolewa ni hatua tu ya maisha na haiwezi kumaliza swala langu mimi na wewe. Utabaki kuwa ndugu yangu na tutabaki tukisaidiana, japo hatutokuwa tukiishi pamoja tena, lakini tambua mimi nakupenda sana. Natambua hilo Melinda, na leo sio siku ya kulia. Leo ni siku ya furaha, kwa sababu ni siku yako kubwa. Katika siku hii kila mwanamke huwaga anaisubiria kwa furaha, nderemo na vifijo. Nataka ukapate kufurahia chochote utakachokutana nacho.
Utakachopitia, tangulize Mungu kwanza, kama ambavyo tumekuwa tukifanya tukiwa tunaishi pamoja. Naamini atakupa majibu, lakini pia atakuonyesha njia. Na ukiona kama jambo hilo linafaa kushare na mimi, usisite. Thank you so much. Asante sana rafiki yangu. Natambua leo sio siku ya kulia, ni siku ya furaha, lakini maneno yako yanagusa moyo wangu na najisikia faraja sana kuwa na mtu muhimu kama wewe, Kibiriti Ngoma. Na mimi nakuombea baraka na kutakia ukapate kupata mtu atakayekupenda, atakayekuthamini na kukujali pia. Najua hiyo siku ipo inakuja, na nitakuwa hapa kwa ajili ya kukushiriki.
With this ring, I thee wed.
With this ring,
You may now kiss the bride.
Asanteni sana. Kwa majina anajulikana kama Mira Edson. Ni mwanafunzi ambaye nilianza katika shule hii, lakini nikitambua kwamba nina ndoto za kuweza kuzitimiza. Na hatimaye siku ya leo imekuwa ni siku kubwa sana kwangu, kwa sababu nimetimiza yale ambayo nilikuwa nayaota na kuyaomba tokea nikiwa mdogo. Nilitamani sana kuweza kufikia hatua hii, na wakati mwingine nilipovunjika moyo, nilijipa moyo kwa kujiambia kwamba bado safari yangu ni ndefu na ni lazima niweze kufikia lengo hili. Na kweli, hatimaye leo nimeweza kufikia lengo hili. Nimekuwa mwanafunzi bora hapa chuoni, lakini pia nimepata kile ambacho nilichokuwa nakitaka. Na basi kwa maneno hayo nimwambie mama yangu, Mama, I made it.
Haya matikiti yanaonekana kuwa bora, ni mzigo mzuri sana, utanipa faida nyingi jamani.
This steak is cooked to perfection.
It really is. The whole meal is wonderful.
I'm so glad we came here.
Me too.
Za mia mia jamani, za mia mia wateja, ina maana mnioni? Sijaanika, nauza huku, karibuni.
Order! I will have order in this court. One more outburst and you will be held in contempt.